Na nataka niende na nyinyi wanawake mnisikilize, kwa sababu Mungu kiganja cha kuishikilia familia amempa mwanamke.
And I want to go with you women, listen, because God, the palm of holding the family, it is given to a woman.
Kiganja cha kushika ndoa kiko kwa mwanamke.
The palm of holding a marriage is with a woman.
Mwanaume yoyote kama atasaidia ni kwa sehemu ndogo sana, lakini mkono wa kucontrol ndoa, kucontrol familia, kucontrol mume, kucontrol watoto, kuwatengeneza waweje na kuwapush ni kwa mkono wa mwanamke.
A man, any man, if they're going to help, it is a very small portion. But the palm of controlling a marriage, controlling a family, controlling a husband, controlling the children, to fix them how they should be, and to push them, it is the hand of a woman.
Ukicheza wewe umeharibu watoto wako na watakuwa mzigo kwako.
When you play, you're ruining your children, and they'll be a burden to you.
Ukicheza wewe umeharibu ndoa yako na itakuwa mzigo kwako.
When you play, you ruin your marriage, and it's going to be a burden to you.
Na mkono huo ili uwe salama na uweze kujenga, unatumia kitu kinaitwa wisdom, hekima.
And the same hand, so that it is safe, so that it will build, you use something that is called wisdom, hekima.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nini?
That's why the Bible says, a foolish woman will destroy her own home with her own hands, with her own hand, the foolish woman, so that your house will be broken.
Kwa nini? Kwa nini? Mwanamke nini? Ili nyumba yako ibomoke. Mwanamke unanisikiliza?
Are you listening?
Mkono au kiganja.
A hand or a palm, the Bible says, a woman who is wise will build her own home.
Bible inasema mwanamke mwenye hekima hufanya nini? Hufanya nini?
Build her own home.
Hufanya nini? Kwa mikono ya nani?
Atajenga nyumba. Her own hands.
Anabomoa kwa mikono ya nani?
Her own hands.
Anajenga kwa mikono ya nani?
They build by their own hands.
Anajenga kwa mikono ya nani?
They build by their own hands.
Mshike yako mwambie mikono ya kubomoa
Hold your neighbor's hand. The ruining hands are with the woman, and the building hands are with you, a woman.
iko kwa mwanamke na mikono ya kujenga iko kwako mwanamke. So ni juu yako.
It is up to you.
I'm telling you, kama mtoto wako ulimzaa wa kiume au wa kike au ni mapacha,
Nakwambia, if you give birth to your child, a boy or a girl or twins, you decided.
uliamua kusema vyovyote vile, hata kwa kupasuliwa, lazima mtoto wangu atoke salama.
However, even if I has to go and operate, my child has to come out safe.
Nasema amua kusema kwa vyovyote vile, hata kwa jinsi gani, lazima ndoa iwe salama, lazima watoto wawe salama, lazima familia yangu ifanikiwe.
Decide to save. By any way, my marriage has to be safe. My children has to be safe. My family has to be safe.
Na utatoka hapa na upako huo.
And you'll come out of this place with an anointing.
Na hata kama kuna watoto walishaharibika, kuna uchawi ulishofanyika, tutaachilia nguvu ya kupush, nguvu ya kufungua watoto.
Even if your children were ruined, something has been done. Release the power of push. The release of delivering children.
Madhabahu yoyote iliyohusika juu ya ndoa yako inabomoka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Any altar that is involved in your marriage, it is going to be destroyed in the name of Jesus.
Madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina zitaharibiwa leo kwa jina la Yesu.
The altars of witches, the altars of witchcraft, the altars of witchcraft, they're going to be ruined today in the name of Jesus.
Unayo habari hata ndoa zinaunganishwa madhabahuni?
Even the weddings,
Unayo habari hata ndoa zinabomolewa na madhabahu?
the marriages have been.
Ndio maana watoto wanapozaliwa wanakimbizwa kwa Yesu.
That's why when the children are born, they will take them to Jesus.
Kwa Yesu maana yake nini? Kwenye madhabahu.
What does this mean? It is at the altar.
Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema na amani ya watoto wenu itakuwa nyingi, na watoto wenu wote watafundishwa na Bwana.
That's why the scripture says, and the peace of your children will be many, and all your children will be taught by the Lord.
Tarudi huko, ngoja nikufundishe.
I'll come back to that. Let me teach you.
Sema amen. Lazima hata kama kuna mtu alichukua watoto wako kwa nguvu, kuna madhabahu alichukua, kuna madhabahu alitumia.
Even if somebody has taken your children, there is an altar that you use.
Tutaishughulikia madhabahu hiyo leo, na watoto wataanza kurudi, watoto wataanza kufanikiwa, watoto wataanza kuolewa na kuoa kwa jina.
We're going to work on that altar today, and your children will be coming back. Your children will prosper. Your children will start to marry and get married in the name of Jesus.
Unajua anayeumia sana watoto wanapoharibika ni mama.
The one that suffers most
Anayeumia sana watoto ambapo wanakaa nyumbani hawaolewi ni mama.
when the children are ruined is a woman.
Baba ana sehemu ndogo sana.
A father has a very small portion.
Sema amen. Baba amepewa heshima na Mungu kwa sababu ndiye ambaye ametunza kiwanda cha mbegu.
A father is given respect because he has the industry of seeds, but a woman, he has a big portion that God has given her a work.
Lakini mama ana sehemu kubwa ambayo Mungu amempa kazi. Haleluya. Wala hajampunguzia.
It did not reduce because he's put the child 9 months.
Maana amemweka mtoto miezi 9, umemaliza miezi 9, unalea mwenyewe.
After 9 months, you take care of it.
Baba anajua kusema nini kimepungua.
And a father will tell you what is missing.
Na wakati mwingine anaweza akafikiri unamdanganya vitu vingine, sababu hajui kasheshe ya huko.
Another time they might think you're lying over the things because he does not know how it is.
Hello?
Watoto, mama amekabidhiwa.
Children, a woman is the one who is given.
Katika Biblia yote, Mungu akisema nitabariki uzao, mara nyingi anasema nitabariki uzao wa tumbo lako, sio wa kiuno.
In the whole Bible, when God says, I'll bless you, of, He is speaking, He'll bless the offspring of you.
Ndoa nyingi zilizoharibika au zilizokufa huwa wanaolia sana ni wanawake.
Many marriages that are broken or dying, the ones that are crying much are the women.
Na umewahi kujiuliza kwa nini wanalia sana?
Have you ever asked yourself why?
Sema amen. Yaani hata kama alikuwa siku anaondoka, anavurugwa, anasema anatoka, unatoka, lakini kilio kikianza unakuta unailia ni wewe kwamba ndoa yako irudi.
Even if they were saying, today I'm leaving, you come, I'm leaving. But when the cry starts, you find that the one that is crying is you. You're praying for your marriage to come back.
Na hata uliposema na hapa sirudi, ukikaa miezi miwili mitatu unagundua nisingesema vile.
Even when you're swearing, I'm swearing I will not come back. After 3 months, you discover, I shouldn't have said that.
Sema amen. Unaanza kujuta.
You start to regret.
Sasa mimi nasema kama wewe bado uko na mume wako, usije ukakosea ukaenda kujutia nje.
Now I'm saying, if you're still with your husband, do not make a mistake and regret later.
Pambania humo ulingo, humo humo ndani.
Fight in the same battleground.
Hata kama ni kuhama kitanda, lakini ulingo huko ndani.
Even if you have to move, but fight in the same house.
Usijaribu kuchukua hasira, I'm telling you, mimi nawaambia.
Do not take wrong decisions.
Sema amen. Imetoka sasa mimi naondoka naenda kwetu. Wapi kwenu?
He's saying, I'm leaving, I'm going back to my house.
Hapo hapo.
Where is your place?
Sema amen. Mwingine mwanaume kutumangania sana naamua kuondoka.
And some men will leave.
Sasa nakuachia na nyumba basi. Subiri kidogo.
Just wait a little while.
Haleluya. Mradi uko pale, utamkuta amerudi hodi.
As long as you're there, you'll find him coming back, knocking.
Mwenye nyumba upo?
Are you there?
Wewe ndio mwenye nyumba.
You're the one who is the owner of the house.
Nakupa siri.
I give you a secret.
Mimi naenda nyumbani, namwachia nani nyumba yako wewe?
I'm going home. Who are you leaving your house with?
Sema amen. Baba sasa mwanamke mpumbavu hubomoa nini?
The Bible says a foolish woman destroy her own home.
Nyumba ya nani? Sio ya mume wake, yake. Nyumba ni yako.
It is your house.
Mjengaji ni wewe.
The builder is you.
Msimamiaji ni wewe.
And the one that is looking after you, the guard is you.
Mlinzi ni wewe. Unamwachia nani?
Who are you living your house with?
Mimi nasema ikifika point ya kusema na uiacha nyumba, ni point ya juu sana ambayo hata maaskofu wameshindwa, kila mtu ameshindwa.
When it reaches a point that you want to leave, it is a high point that even
Sema amen.
bishops have failed.
Hello. Na hekima ikuambie hapa.
And may the wisdom tell you.
Hallelujah. Lakini
But
nasema lakini kumbuka moja, nyumba ni yako.
I'm saying, remember one thing. The house is yours.
Yule jamaa hata akienda huko, hallelujah, hana nyumba.
That man, even if he leaves,
Nyumba ni wewe.
you're the house.
Sema amen. Utamkuta tu amerudi tena siku nyingine amebeba na begi usiku.
You'll find him coming back to you, carrying his own bag,
Sema amen. Anagonga alafu anakusikilizia kama utakuja.
knocking and listening if you're coming to open the door.
Sema amen. Sasa vipi ndugu yangu?
And he say, what is happening?
Nimekuja.
I've come back.
Sema amen. Karibu. Hallelujah. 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 Yaani nyumbani kwako hata jamaa sasa naende, weka tu mle ndani neno la imani.
Your house, even if they're saying,
Hapa panaitwa mtakuja.
just put a word of faith. This is called, you'll come back.
Hasira huwa hazijengi.
Anger does not build.
Na hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
And anger stays in the chest of a foolish.
Mwenye hekima anapojua hii ndoa yangu ni kama grass, haipigi ovyo,
The wise one, when he knows, this is my marriage. It is like grass, it does not be hit.
hafanyi makosa.
They don't make mistakes.
Hasira haina nafasi.
Anger does not have a space.
Mwenye hekima hawezi kubomoa, anajenga.
A wise one cannot destroy, they build.